Wilaya yetu ukifungulia taarifa za habari sasa hivi, iwe usiku iwe asubuhi, kwenye matukio hauwezi ukakosa matukio yaliyotokea kwenye wilaya yetu ya Geita. Kwa kweli wilaya yetu haiko salama sana kwa sasa hivi kama ambavyo ilikuwa tumezoea. Matukio ya mauaji yalikuwa mengi sana, na mauaji yale yanatokea mengine ya kulipizana kisasi, mengine si wivu wa mapenzi, mengine sijui ya imani za kishirikina. Sasa nitumie baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa madiwani, tuna wajibu wa kufanya mikutano kwa wananchi wetu na watu mbalimbali walioko huko na kuelekezana na kuambizana kwamba sio sifa nzuri kwa wilaya yetu kwamba kila kunapokucha sisi tuna matukio ya ajabu ya namna hiyo. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya natoa wito kupitia waheshimiwa madiwani, tufike mahala tujisahihishe. Lakini mimi na kamati yangu ya usalama tumejipanga, tumefanya vikao jana na juzi, na hata leo nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa Kasamu, ambapo sasa tumeamua kutrain, kufanya training kwa maskari wetu kupambana na hiki kinachoendelea.
Kwa kweli hali ilivyo kwenye mji wetu tulikuwa tunaisikia mikoa mingine tu, lakini hapa kwetu sasa inaanza kututia hofu. Imefikia mahala uhalifu umetoka kwenye jamii ya kawaida unaingia sasa kwenye taasisi za kidini. Hii ni hali ambayo inatisha, na nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua unaweza, lakini jiwekee mkazo. Inachafua taswira nzuri ya mji wetu wa Geita ama ya wilaya yetu ya Geita ambayo huko nyuma ilikuwa ni kama vile unaingia pacha.
Kwa mimi naungana na mkuu wa wilaya kwamba madiwani wafanye mikutano, wabunge tufanye mikutano, lakini iko haja ya kuvielimisha vyombo vya ulinzi na usalama, ukamataji uzingatie haki, lakini wahudumie watu kwa haki, kwa sababu mtu akijua kila anapokamatwa kutoka mpaka atoe fedha, matokeo yake sasa wataanza kukimbia watu hata wasio na hatia na tutakosa ushirikiano. Nafikiri naungana na mkuu na mimi nitaendelea kumsaidia kutoa elimu hiyo.